Na mabinti wengi kwa sababu ameachwa na mchumba wake, nahisi watu wanamzomea, anaanza kukosa amani. Ndio maana nakwambia wakati mwingine kubali matokeo kwamba ameniacha is okay, lakini si tulionana pale nini Mark, nitaenda tena kuzunguka, nitakutana na mwingine, kwa sababu yeye hakuwa wa mwisho.
Nani naeleza wewe?
Kama tulionana kwa matatu, nitasimamisha mengine pale barabarani, nitaingia humo, nitaangalia siti za kukaa ambazo kuna ndo nataka hapo. Kama nilikutana kwenye matatu, sitakutana tena na wengine. Kwa nini nikate tamaa?
This man.
Yaani wakati mwingine jifariji, sema huenda sijaachwa na mchumba, nimeachwa na matatizo. Kuna watu unaweza ukasema amenichumbia, ameniacha, amenikimbia. Kumbe wakati unaomba kanisani ulikuwa unasema Baba nipiganie, nipambanie, Mungu akakusikia na akakuangalia, akaona huyu Boko Haramu atakutesa, akakukimbiza mapema. Wewe unabaki kulia, hey, jamani, niliweka moyo wangu kwake, sijui nimkabidhi kila kitu, ameniumiza kwa kweli. Mungu anasema wewe, wewe, wewe ungejua, bora uchelewe upate kilicho sahihi kuliko kawai kuingia prison.
Is there anything wrong with your head?
Ndio, sio kila unachokiona kwenye mawazo yako kiko sawa kwamba kiko sawa kweli. Wakati mwingine kuna vitu sisi tumeviona viko sawa, lakini Mungu anaona haviko sawa.
My God.
Waulize wachungaji, kuna wakati Mungu anaweza kumuondoa Mkristo kanisani, ukasema jamani, jamani, kumbe Mungu alikuwa anamuona baada ya miaka miwili anapasua kanisa. Ni moyo unaniuma, kilikuwa kifaa, alikuwa ananisaidia. Mungu anasema we, huyo ni mpasua kanisa, nimemuondoa.
Allah. Allah. Allah.
Alikuwa rafiki yako, lakini siku hizi wala. Usilazimishe. Kama Mungu amemuondoa mtu kwako, uwe na amani. Huwezi kujua kwa nini kamuondoa.
Nice.
Hujawahi kuona kuna watu wameng'ang'ania marafiki alafu anakuja kuchukulia mume wake? Sometime ukiona mtu ulikuwa rafiki sana alafu Mungu akaamua kumuondoa polepole, using'ang'ane.
Oh my God.
Yaani hapa Mgogo anataka kuniambia hata yeye saa hii akiachwa na bibi yake ama divorce haitamsumbua akili. Unajua leo Mgogo amejaribu kunichanganya kidogo kwa sababu anasema ati yani kufanyike tu abruptly umeachwa na mpenzi wako. Hiyo kitu hata haifai kukushtua. Ati kwa sababu ulipatana naye kwa barabara somewhere. Tena unaweza enda tu hivyo tena utafute mwingine virahisi. Huyu Mgogo leo ama leo hakukula ile chakula yeye hukula. Kwa sababu unexpectaje such an incident ikuache tu ukiwa comfort. Huwezi kuwa comfortable bana. Eh? So yeye anasema ati hiyo kitu haifai kupea mtu stress. Ati unafaa tu ukuwe fiti na uchukulie kaa normal. Hapo sasa mi leo kuna venye amenichanganya kidogo.
Sasa kama umri unaenda, hatusikii tetesi zozote za kwamba kachumbia mahali, ana mpango wa kuoa, unatupa mashaka.
Why you talk to me like that?
Kwa nini uoi?
Mungu wangu.
Inawezekana hujalipia wifi. Mnaelewa wifi? Wifi, connection, mega. Sasa kama mtu hana mega, hana connection, hana wifi, kwa nini aoe? Kwa sababu akisema taoa hawezi kusearch mafaili. Network haifanyi kazi. Kwa hataki usumbufu. Kama mtu mzima haoi, tulisema mwoga wa maisha.
Unajua kuna watu ni waoga wa maisha. Sasa nikioa, kwa hiyo kila siku kupika chakula, kwa hiyo nimpeleke mke saluni na kwa hiyo nianze kusomesha watoto.
Jesus.
Ni muoga wa nini?
Kichwa yako iko sawa, you man.
Najua vijana wengi ambao hawajaoa watachagua hilo la mwisho, kwamba mimi muoga wa maisha, lakini zile mbili wanaziogopa.
Exactly.
Who told you that?
Rafiki yangu ambaye utaoa mwaka huu, kuna watu utawatafuta wakuchangie, hawatachanga.
Yes.
Lakini wakiona harusi ya kesho au kesho kutwa, ndio watakuja kuomba waweke kwenye kamati ya vinywaji, kamati ya chakula, kamati ya kugawa pilau. Yaani kwenye chakula huwezi kukosa watu. Hapo ndio utasikia wewe ni mtu wetu wa karibu, wewe tumetoka mbali, wewe mtu wetu wa kanisa miaka yote, wewe tumeimba na wewe kwaya kwenye chakula. Sasa huyu baba amekosa watu wale wa kualika, wamekataa. Akasema wakula siwezi kukosa. Akawatuma wale watumishi wake, wale wale aliyewatuma kualika wale wazito. Akasema sasa nendeni njia panda, mkimkuta mtu ana meno, mdomo, tumbo na miguu ya kuja huku, mwambie chakula kwa mfalme kiko tayari. Biblia inasema wakaenda mitaani, wakawaambia kuna chakula kimeandaliwa.
You talk so much.
Watu wenye miaka imekimbia na hamjaoleka ama hamjaoa, Mgogo anawaita kwa mkutano, anasema mambo huenda labda ni matatu. Jambo la kwanza yenye inaweza kuwa inafanya miaka inakimbia na uoleki, yeye anasema labda appearance yako ni mbaya, ama number 2 kuna mahali iko itilafu, ama number 3 wewe hautembei. Cause kulingana na Mgogo anasema bwana ama bibi hapatikani nyumbani, lazima upige mitaa, upige njara huku huku. Lakini kama umefika miaka 33, 34, 35 na bado huoleki ama huoi, anasema hapo lazima uko na shida ya kiafya. Labda wewe mwenyewe unajijua, mimi niko na shida fulani na fulani na fulani, ndio inafanya hata hii mambo ya kutafuta mtu haikupati wasiwasi. Cause unajua hata ukitafuta there is nothing you will change. So Mgogo anasema kama miaka inakimbia unaelekea 40, yani that means uko between 30 and 39, uko hapo na bado uko hanging, hata huna dalili. Mgogo anasema hiyo lazima ipatie watu wasiwasi, lazima wajiulize ni kwa nini huyu mtu haonyeshi hata dalili, anatafuta bibi ama kuna mtu mahali anasema anamuonanga na fulani. Na unajua hiyo sentensi inaonekananga useless sana, lakini huwa iko na uzito yake. Kwa kijiji ukisikia umefika miaka 35 na hakuna mtu anasema ati hata fulani tulimuona na fulani, we jua uko mbaya, jua future yako ina hang. Lazima utoke ujiulize maswali kadha wa kadha, ujue ni kwa nini watu washughuliki na wewe.